Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Pili Bakari. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii na mtumishi wake. Mwanangu ameponywa.
Mungu amemponya nini mtoto wako?
Mwanangu amemponya degedege, si ilikuwa ugonjwa kuanguka.
Alikuwa anaanguka. Ndio.
Manake mtoto huyu toka mwezi wa 12 mwaka juzi ndo ameanza kuanguka asubuhi.
Aha. Ndio.
Alikuwa akianguka kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 10 bado hajapata fahamu, bado degedege linamsumbua.
Saa 2 mpaka saa 10 ameanguka tu.
Mpaka saa 10 hajaamka, bado anajisaga, anatoa makamasi, anatoa mapovu, anatoa macho, mpaka inafika hatua anampeleka hospitali.
Ndio.
Nikimpeleka hospitali wanampima sukari, wanasema sukari imeshuka, kuna sukari 0.5.
Mtoto.
Mtoto mdogo.
Haya tuambie.
Kwa hiyo kuna mdada akaanambiaje, huyu mtoto wako twende Kawe, jirani yangu. Mimi kwa kweli mimi mtumishi nilikuwa sikuamini kabisa.
Atakwambia twende Kawe. Ulikuwa uniamini.
Yaani kwa sikuamini. Yule dada akawa mwanangu anaanguka mara kwa mara.
Ana
Akawa anaanguka mara kwa mara mwaka mzima 2020 mwaka wote.
mtoto wako anaanguka na wewe unaendelea kutokuniamini.
Nilikuwa sikuamini kwa sababu nilikuwa naenda kwa waganga.
Ah, ulikuwa unaenda kwa waganga.
Nishaenda sana kwa waganga, nishatupa hela nyingi sana.
Kwa ulikuwa unaamini waganga.
Mwanangu alikuwa haponi.
Ndio.
Akianguka kuanzia asubuhi hivyo hivyo mpaka jioni.
Ndio, nini kimetokea?
Na kilivyotokea sasa, yule dada alivyoniambia twende, mimi nikawa simuamini. Yule dada alichofanya, alikuwa akija huku anachukua mafuta na maji, anamchukua mwanangu, mafuta anampaka, anampa mengine anakunywa, maji anamnywesha, akija akichukua keki anamletea anakunywa, keki anakula, anamlisha.
Aha.
Anaomba. Mimi nikawa nakasirika. Naambia huyu vipi nilikuwa nakasirika kwa sababu nilikuwa sikuamini.
Ukawa unakasirika.
Nikawa nasema huyu dada vipi ana mwanangu?
Haya.
Muda wa maombi kama hivi, aka siku yupo nyumbani, anachukua simu yake anapandisha naye nyumbani kwangu. Anamwambia Shadia njoo mwanangu. Mimi nakasirika. Huyu vipi mbona anachukua mwanangu? Anasikiliza naye maombi, akisema sema hivi, anamwombea mtoto. Mara ya mwisho akaanguka mwezi wa 12 mwaka jana. Mimi sasa nikaanza kumwagiza maji na mafuta, mimi nikaanza kuamini sasa. Nikawa namwagiza mafuta.
Ndio.
Baada ya kuanguka, alikuwa anaanguka kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini alikuwa anaanza kutumia mafuta yake kabla sijamwagiza. Alikuwa alivyoanguka kama dakika 3 tu akaamka.
Alipoanza kutumia mafuta
Alikuanza kutumia.
akaamka dakika 3 hizo hizo.
Dakika 3 tu akaamka. Ukimuuliza Shadi hapa nauma, anakwambia kichwa kinaniuma, tumbo linaniuma. Basi na mimi nikaanza kuamini, nikaanza kumwagiza mafuta.
Ukaanza kuagiza mafuta.
Akaniletea mafuta. Akanambiaje vizuri, twende na wewe mwenyewe kule, mtoto atapona huyo, unatupa hela nyingi sana, twende. Mimi nika bado siamini, lakini nikaona ngoja tu niende. Jumapili ya kwanza mwezi wa kwanza, ilikuwa Jumapili ya tarehe 3 akanyaga mafuta. Nikaja naye, nikakanyaga mafuta. Nikawa natumia maji na mafuta. Nilivyorudi nyumbani nilikuwa na mizizi ya mganga wa kienyeji.
Ulikuwa na mizizi ya waganga.
Na dawa ya kuza kumuogesha. Nikichukua dawa nitaka kumpaka mtoto anakataa.
Ukichukua?
Nikitaka kumpaka mtoto zile dawa anakataa. Mama mimi nataka upako.
Mtoto.
Ananiambia huyu hapa huyu.
Pigia Yesu makofi.
Anaambia mama usinipokee, usinipake dawa. Mimi nataka upako. Mimi mwenyewe nikachukua mizizi nikataka nichemshie. Roho yangu ikawa mzito baada nilivyotoka huku, roho mzito inanikata kama kuna kitu kinaniambia usimchemshie mtoto mzizi, mpake mafuta. Nikawa nampaka mafuta. Usiku mwanangu alikuwa hali anahangaika na mimi mwenyewe kwa silali, lakini baada ya kutumia maji na mafuta, nashukuru mwanangu hajaanguka, usiku analala mpaka leo.
Mpaka leo.
Right